إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu katika imani, tuko katika tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 1445 Hijrian kwa takwimu yake Hijri, sawia na tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024 miladia, kwenye maudhui ya maana al-amni fi nadhariyati islamina, maana ya utulivu, maana ya salama, maana ya amani katika nadharia ya Uislamu wetu. Kwanza ningependa kila mmoja atoe shaka ya kwamba hatukuihusisha mada hii kwa janibu ya siasa. Tumeihusisha hii mada Uislamu wetu wazungumza nini kuhusu hili, na pengine wengi katika Waislamu hawana taarifa kamwe na ahamiyatul amni wassalam, ahamiyatul amni wal aman katika Uislamu wetu. Na ni mada nimeizungumza na naendelea kuzungumza kwa sababu vifungu ni vingi sana vya sisi kama Waislamu tujielewe Uislamu wetu umesimama msimamo gani katika suala la amani na salama. Kwa hivyo kivuli cha mada yetu ya leo ya khutba tulionao ni maana al-amni, maana ya amani, maana ya usalama. Waislamu watukufu, vitabu vyetu vinatuambia al-amnu huwa itminanu nafs, amani ni utulivu wa nafsi. Amani ni utulivu wa nafsi. Wa zawalu lkhawfi, na kuondoka hofu, hiyo ndio inaitwa amani. Neno hili la amnu limechopoka kwa kutiliwa mkazo wa kimaana na aya ya 5 katika sura Quraish, Mwenyezi Mungu aliposema wa amanahum min khawf, na akawapa wao amani kutokamana na hofu. Kwa hivyo hofu huondosha amani na amani huondosha hofu. Kwa hivyo akawapa amani wao kutokamana na hofu. Kwa hivyo walikuwa na hofu, Mwenyezi Mungu akawapa amani kwa ile misafara ambayo ilikuwa ni misafara ya kuhatarisha isiyokuwa na amani barabarani, ile iliyotajwa rihlata shitai wasaif. Sasa kwa ile amani aliowapa kwa kuondosha hofu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka wahusika kwa amri iliyoko katika sura Quraish, falyabudu rabba hadha albayt, Falyabudu rabba hadha albeiti, na nyumba akaipamba kwa amani kwa mfululizo wa aya na kwa maombi ya watukufu mitume, miongoni mwao ni Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa minhu al-imanu wal amana, katika hii al-amn imetoka al-imanu, imani, wal amanatu, na uaminifu, wa dhidduhu al-khawf, kinyume chake ni hofu. Tayib. Waqad wusifa almu'min, intabih, angalia, amesifiwa mu'min, mu'min amesifiwa fi lqurani lkarim, katika Qurani tukufu, fi 22 marra, mara 22 amesifiwa almu'minu. Ama hii almu'min itefute katika Qur'ani utaipata kwa idadi hiyo. Tayib, wa waqa'a wasfan lahu ta'ala fi mawridin wahid, imepatikana almu'minu kwake yeye Mungu kuwa jina lake sehemu moja tu katika Qur'ani tukufu. Intabi, wa huwa qawluhu ta'ala, na ni neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Allahu alladhi la ilaha illa hu, Allah ni yule ambaye hapana mola apasaye kustahiki, anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Almaliku, mfalme. Alqudusu, Quddus ni mtukufu mtakatifu. Akajiita kwa maana mawili yenye mukarana sana katika nusus. Assalamu almu'minu, Mwenyezi Mungu akajiita assalam. Min asmaihi alhusna assalam, wa min asmaihi alhusna almu'minu. Na assalam imepita katika mihadhara iliyopita. Assalam ni amani. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa amani. Na almu'minu, hili temko la mu'min limechopoka pia kwenye maana ya imani. Sikia sana vitabu jinsi vinavyozungumza. Mungu wetu si Mungu anavyosifiwa kana miungu mengine. Kuna wengine kwa vitabu vyao msifu Mungu kusema Bwana ni Bwana wa vita, Bwana ni Bwana wa vita. Lakini Bwana wetu si Bwana wa vita, ni ukizitaka vita utavipata. Bwana wetu ni Bwana Assalamu almu'minu. Haya, walmuradu min wasfihi ta'ala bilmu'mini, kusudio la Mungu kujisifu kwa hii almu'minu, kusudio lake ni nini? Annahu huwa mu'til aman, ni kuwa yeye ndiye anayetoa amani akawapa watu. Maandiko ya vitabu vyetu, ndiye anayetoa amani kuwapa watu, liibadihi, kuwapa waja wake, hina yuaminuhum, wakati anapowapa wao amani, minal adhabi, amani ya kutokamana na adhabu, fi dunya wal akhirati, duniani na akhira. Kwa hivyo amani ya Mungu aliyokupa duniani na amani ya Mungu atakaokupa akhira. Ndipo Mwenyezi Mungu akawa na jina hili kutajwa mara moja, Almu'minu, kwa maana kutoa amani kuwapa waja wake duniani na kutoa amani kuwapa waja wake kesho akhira. Sikiliza vizuri sana. Waqad manaha Allahu ta'ala hadha al-isma liibadihi, na Mwenyezi Mungu jina hili amewapa waja wake. Hili jina la mu'min amewapa waja wake, alladhina sadaqu bihi, ambao wamemsadiki, wale walomsadiki yeye Mwenyezi Mungu akawapa jina lake, jina lake Mungu akawapa waja wake. Fasammahum almu'minin, akawaitaje? Almu'minin. Shuf, akawaita waumini, alladhina sadaqu Allaha wa rasulahu. Tayib, tukawekewa nguzo za imani, utapita antumina billahi. Sasa alladhi yu'minu billahi, alladhi yu'minu biarkani sita huwa almu'minu, ni jina la Mungu alowapa waja wake.
Ukiangalia mfululizo kwa kuchunga wakati, shuf, Allahu huwa salam, akawaita waumini akawapa Waislamu Uislamu, akawapa Waislamu maamkuzi ya salamu, akawajengea nyumba akaiita Darussalam, na siku ya kuingia atawaambia ingieni kwa salama na amani. Ina maana Mungu wa Waislamu huu ni Mungu mwenye jina la usalama na amani, na kwa hayo majina akawapa waja wake watakaomwabudu. Muislamu astahiki awe amejipamba kweli kwa sifa hizi, na twaombea na Mungu sisi kila tukipambana mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwenye mu'min, Mungu kuwa jina lake ni mu'min, akawaita walomsadiki na walosadiki mitume yake na vitabu vyake, fasammahum almu'minin. Ndugu zangu katika imani, amani huja kwa vigawanyo viwili. Sikiza vizuri. Al-amnu ala qismain, amnun fi dunya, kuna amani katika dunia. Amani katika dunia ni ipi? Intabih. Amnun fi dunya, amani katika dunia, wa huwa yatahaqqaqu ala amnin siyasiyin. Shuf, amani katika dunia huhakikika kwanza kupata amani katika siasa. Vitabu vyetu vya Kiislamu umeona kwenye siasa wataka amani kwa mujibu wa Uislamu wetu. Wa amnin askariyin, kuna na amani ya kiaskari, amani ya kijeshi, watakikana kupatikana amani. Ndipo ukaona huwekwa jeshi katika kila taifa. Lengo ni nini? Ni kuchunga amani ya nchi. Tayib. Wa amnin iktisadi, kuna na amani ya kiuchumi. Hata uchumi unataka amani. Bila ya amani uchumi pia huzorota. Na wewe unapofanya iktisadi yako hakuna hofu, ndio ile iktisadi huwa ikifana kweli. Ni'ma dinu alislam. Wa amnin ijtimai, kuna na amani ya tangamano. Tangamano letu lazima lipatikane amani. Tangamano likikosa amani, chuki huwa nyingi. Tangamano likikosa amani, kuchecha huwa kwingi. Tangamano likikosa amani, fitna huwa nyingi. Tangamano likikosa amani, damu huwa nyingi. Tangamano likikosa amani, uharibifu huwa mwingi, kwa mujibu wa dini yetu hii tukufu. Hii ni amani ya dunia. Tayib, kuna na amnun fil akhira, kuna na amani ya akhira. Akhira pia kwataka amani, na iko amani ya akhira. Amani ya akhira ni amani gani? Wa huwa al-itminanu, amani ya akhira ni kupata utulivu, biadamil adhabi fi jahannama, kwa kukosa wewe kuadhibiwa katika jahannam. Wewe ukitengwa na kutoadhibiwa katika jahannam, wewe umepata amani. Angalia Qur'an. Ni kweli ukitoadhibiwa huwa umepata amani? Bila shaka hili la kubalika kiakili na la kubalika kidalili. Mbali dalili, kukubalika kiakili ni kwa kuwa kuepukana kwako siku zote na kero la roho na adhabu ya roho na misukosuko na maswaib na milepuko ya kisampuli sampuli katika safari ya maisha yako, ukiepukana na yote hayo, roho yako huwa tulivu kabisa. Hata ukiweko katika barabara unatembea wazunguka, mutmainnul bal. La kubalika hilo kiakili. Ama kidalili, Mwenyezi Mungu kalitemka kwa njia ya uhakikisho, na hutosha Mungu Akizungumza kitu hata asitumie vifaa vya uhakikisho, hutosha uhakika kuwa ni uko, kwa kuwa yeye ni mkweli wa kushinda wa kweli. Lakini sikiliza Mwenyezi Mungu asemani, faman zuhziha anin nari, yoyote mwenye kuepushwa na moto, wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, faqad faza, hakika huwa amefaulu. Vipi kusema faqad faza? Na wenye kutuambia qad ya tahqiqi, qad ya tahqiq ikiingia katika madhi, hii qad fi fi'li almadhi yufidu tahqiq, ikiingia katika fi'li madhi inaleta faida ya uhakika, na aliyenena ni mwenye uhakika, mwenye maneno ya ukweli yasiyokuwa na shaka aloyasifu. Na Qur'ani tukufu inasema waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila qul sadaqa Allah. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye alisema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad, hakuna shaka, hakika amefaulu. Kufaulu kwako ni piki, utakwenda peponi wewe uwe nakula maladha wa taba min at'ami wa sharab. Tena angalia amri, kulu kulu washrabu hanian, kuleni na munywe kwa raha na starehe. Raha na starehe kwa mtu haipatikani kukiwa nyoyo zimefinikwa hofu. Hata mke wako subutu wavyokuchia hofu saa zote, saa zote hofu tu, maneno tu, ni utiriri tu, mkero tu, ntenge tu, ntahnani tu katika nyumba. Haki ya Mungu huwi na raha. Hata katika kujikomboa kwako, sema bwana, nimekuwa sioni raha kuoa mimi, navoona nenda kukupigia mathna mimi, pengine utashika adabu. Watu wanaume wengine hutumia mbinu hizi. Ina maana gani? Hayatu zaujia yenyewe ambao ni utawala wa mume, si utawala wa dunia wala utawala wa nchi, unataka utulivu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Shuf, waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni na wao kwa wema. Wema haupatikani na maarufu hapatikani nyoyo zikiwa zimejaa hofu. Allahu akbar! Hakuna dini kana dini yetu ya Kiislamu. Je, amani ya akhira? Al-itminanu biadami al-adhabi fi jahannam. Lakini hili wa huwa khasun bilmuminin, hili ni khas kwa waumini, khasun bilmuminin alladhina amilu salihat, wale ambao wamefanya amalu salih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ningependa kila nasi tunaoitafsiri kuwa makini kugundua fiqhi yake, ufahamu, ili utulie moyo wako ya kuwa tumepata kitabu cha miongozo ambao ni hudan linnasi wa hudan lilmuttaqin. Mbali ya hidaya mbili kutofautishwa kwenye hidayatul bayani wal irshadi wat ta'lim wa hidayatut tawfiq. Lakini neema ya kitabu cha Waislamu ni Qur'ani tukufu. Chukua fiqh, yaqulu Allahu ta'ala, alladhina amanu, wale walioamini. Kilma cha amanu, waloamini, kwa waumini waliopewa amani na salama. Walam yalbisu imanahum bidhulm, wasitanganye, wasivishe imani yao, wasitanganye imani yao na dhuluma ya shirki. Sina wasiwasi nikitafsiri hivi. Adhulmu huna bimaana shirki, ukishiriki umeidhulumu, umedhulumu, umendhulumu. Sasa angalia Mwenyezi Mungu kusema alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, wasitanganye imani yao na ushirikina. Ulaika lahumul amnu, hao ndivyo wenye amani na salama, wa hum muhtadun, na wao ndio wenye kuongoka. 82 Suratul An'am. Kweli haya ama si kweli? Ni kweli. Ni kweli vipi? Shuf, kama hujamshirikisha Mungu, umekaa mambo yako yote umemtegemezea Mungu, likupachalo qaddarahu Allah wama shaa faal, huna kero la ushirikina, utakuwa na amani na roho yako. Sikia vizuri, lakini angalia, ukenda kwa mshirikina kufanya shirki yako, mwenye kufanya shirki kukufanyia hakufanyii mpaka kwa ushauri wa shetani.
Ndio wanavyoni wetu katika vitabu kana mwenye le Asarimul Battar fi tasaddi an sahrati al-ashrar, huyu wajua asemaje? Asahiru. Sasa asahiru mchawi, asahiru mchawi na mwanadamu, al-insanu wasahir, mwanadamu na mchawi. Ama asahiru wa shaitan, mchawi na shetani. Sikia vizuri Waislamu, qarinani, hawa marafiki wawili, ishtaraka fi maasiyati llah, wameshirikiana katika kumwasi Mungu. Sasa angalia, ukenda kwa mchawi, mchawi atakupeleka kwa shetani, atataka shauri shetani, shetani atampa masharti mchawi, mwambie fulani, wewe ukitaka kufanyiwa kadhaa, tekeleza kadhaa, tekeleza kadhaa, tekeleza kadhaa, na la mwisho aweza kuombea, nipe mwanao mpendao. Ukisha kusaini yes, ishakuwa ni kero kwako. Wazi? Ni kero vipi? Takwenda utasononeka, nimefanya nini mimi? Na ushasainiwa, nsipontoa mwanangu mimi tadhurika mimi. Hofu si hofu? Ni hofu, umekosa amani. Tayib. Na pengine jini amwambie mchawi, mwambie asipokamilisha sharti yeye ndiye atakuwa ng'ombe wa miguu miwili. Ni hofu si hofu? Angalia Mwenyezi Mungu, alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, wasitanganye wasichefue imani yao na shirki ambao ni dhulma. Ulaika lahumul amnu, hao ndivyo watakaokuwa na amani, wahum muhtadun, na wao ndio watakaokuongoza. Umeona neema ya imani? Tayib, neema ya amani, neema ya usalama. Najid, tunapata anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad anzala nuasa, intabih, qad anzala nuasa ala ashabi Badri fi ma'rakati Badri al-kubra, katika vita vya Badri kubwa, wanavyona wasema haya aliteremka hata katika ghazwatu Badr. Katika ghazwatul Badri al-kubra Waislamu walikuwa 300 na makafiri walikuwa ni 1000 na, lakini angalia Waislamu kwa uchache wao, subhanallah, lakini walikuwa na kiwango kikubwa cha imani. Twapokea hata mmoja amuuliza Hamza, aambia waonaje idadi yao? Sikia, waonaje idadi yao? Hamza njibisha, ambia innahum kathirul adad, wao idadi yao ni kubwa, walakinana bil imani akthar, wao idadi yao ni kubwa, ni 1000, Waislamu ni 300. Mtu anamuuliza Hamza, Hamza akamwambia ni sawa kabisa, wao wana idadi kubwa, walakinana bil imani akthar, lakini sisi wengi wa imani. Lakini wingi kwenye mapambano na wachache hungia ubinadamu. Jamani, idadi hii sisi tutapambana hapo, lakini imani ilikuwa imetawala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilijua hili, na nataka kutoa uthibitisho kuwa juu ya maneno haya ya kina ya nguvu ya waumini ambao ni waumini wa kihakika, kusema wao idadi yao ni kubwa, lakini sisi ni wengi kwa imani. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kupatikana kibinadamu kwa hofu, na hii aya inatupa sisi miangazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, kumbuka Muhammad, wakati Mwenyezi Mungu alipowatia usingizi, ikiwa nyinyi mupate amani itokao kwake. Ya salam, akawatia usingizi mupate amani ya kutoka kwake. Ina maana roho zilikuwa zimeondoka amani, pana hofu kwa ule wingi. Sasa akawatia usingizi.
Angalia hapa Qur'ani yatuthibitishia huja upata tenge na tahanani na taharuki, wallahi ukasema hebu niacheni nende nikajinyoshe kidogo nitoe tahfash tahfash. Kumbe hata la mtu kulala huondosha tahfash na udhia. Na hapa tuna stambit kwa faida ya hii aya, Mwenyezi Mungu akawatia usingizi. Tena Mwenyezi Mungu asema ili iweni mupate amani itokao kwake. Aha. Amani itokao kwake kivipi? Vitabu vinatuambia anzalallahu nuasa amanatan min alkhawf, Mwenyezi Mungu aliwachia usingizi ili wapate amani na ile hofu waliokuwa nao, alladhi asabahum, hofu ambao iliwasibu. Hapo hapo katika ghazwatu Uhud. Ghazwatu Uhud makafiri walikuwa wengi zaidi. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalia sema, thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nuasa, kisha akawateremshia nyinyi baada ya dhiki mlizokuwa nazo amani, lakini amani mliipata kwa Mungu kuwatia usingizi. Mbona hapa alitokea ya usingizi lilikuwa latafutwa nini? Lilitafutwa wakiamka, washaamka kwa uchangamfu, imani zimepanda, zile tahfash ambazo walikuwa nazo wako macho kwa kuona idadi zimeondoka, twende na huku wakawa wanahimizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote leo atakayesonga mbele, songa mbele bila kurudi nyuma, akafa anasonga, sio akafa na huku akimbia, dhamana kwa Mungu kundhamini mtu pepo. Rafiki yangu, hakuna tena hofu, nyoyo zimepata imani kwa amani waliopewa na Mungu kwa kutia usingizi. Na tayari mwajua historia yasemaje kuhusu mapambano hayo, na Waislamu wakaibuka washindi kweli kweli kwenye kuasi amri ya Mtume, ambao ni hatari mtu kuasi amri ya Mtume huleta maafa na kuleta matatizo na kuletwa kushindwa. Mtume alipowaweka 50 rumaa aliwaambia iltazimul makan, jilazimisheni na hapa pahala, sawa antasarna am huzimna, sawa tushinde ama tushindwe. Lakini kwa mara ya kwanza Waislamu ushindi mkubwa na mali mengi kuyapata kwa wasiokuwa Waislamu walioko kwenye kijabali pale, tamaa ya dunia ikawashika kuwa hakuna tena vita, tushukeni na sisi tupate kilichoachwa na makafiri. Subhanallah, ndipo walipozungukwa hapo hapo na vifo vikatokea kweli kweli, kwa sababu usalama ulikosekana, amani ilikosekana, utulivu ulikosekana kwa sababu ya uasi, kuasi wa Mungu na mtume wake. Halianguki la Mungu wala halianguki la Mtume Muhammad. Haya twapata ni dalili amani imezungumzwa kwa kila njia kwenye vitabu vyetu, sisi kuielewa na tuwaeleze watu waelewe Uislamu wetu ulivyo. Tayib, ndugu zangu katika imani, twende ili tumalize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza vitendo vyovyote ambavyo vitaeneza hofu kati ya watu, mfano kalidhai, kama kuudhi. Wewe ukiwa saa zote ni muudhi wa viumbe wa Mungu, muudhi kweli kweli, na wako watu sampuli hiyo hawapati usingizi mpaka waudhi. Sasa ukawa ni kuudhi tu, hiyo huleta hofu, kwa sababu unayemuudhi hukuweka kwenye moyo wako. Mbona huyu kila tukipambana mambo yake ni sampuli hii? Wa shahri silaha, kutoa toa silaha. Tunao sisi pia, waweza ukawa umekishika kisu ama umeshika panga, basi ukawa huifanya ni hodari, pengine hulichelezesha hivi na barabara, atikisha ukafanya hia, wala hujui kulitumia. Mtu wa mikono mikavu aweza akakushtua akakupoka. Wa miari tu Kama hawa watembea na mabakora, waone watu siku hizi kila umuonaye hutoa bakora. Wallahi kukitokea aweza asokuwa na bakora akanshtua hiyo akampoka bakora akampiga kwa silaha yake. Tusivyo ni maamiari kwa tusiyoyajua. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Mtume asema pia kuinua inua silaha saa zote, hata umeshika silaha, hata umeshika kisu, shtua na kacha kucha, hushtua shtua watu. Suidhan, mafhum, dhana mbovu, saa zote watu kudhaniana. Umeona, yote hao huleta hofu, huleta taharuki. Alqatl, mauaji, yote hao huleta hofu. Angalia Uislamu ukakataza. Almu'minu man amanahu nnasu ala dimaihim wa amwalihim, kwenye maana ya nusus, mu'min ni yule ambaye watu wameaminika na damu zao na mali zao. Ina maana gani? Wavutiwa utulivu wa roho kwa mujibu wa Uislamu wetu. Almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisani, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na mkono wake na ulimi wake. Kuna watu ndimi chafu kweli kweli, Sheikh. Kuna watu ndimi zao chafu wakizitoa watu waweza kusema afadhali kama angelikupiga ngumi kuliko ulimi wake. Ulimi wake utinda kweli kweli, wachafu wa maneno kweli kweli. Yamekatazwa kwa sababu huleta taharuki. Almuslimu ala almuslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu, Muislamu kwa Muislamu ni haramu kumwaga damu yake, kuvunda heshima yake, kula mali yake au kumnyang'anya. Ina maana gani? Kuleta taharuki na hofu, huondosha amani. Mani niliyoyachuma kisha ukaja ukatukua kiurahisi, haliondoki katika moyo wangu kwa sababu nimeyatuma kihalali. Twazungumza kuhusu nadharia ya Kiislamu na mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, dhuluma huitwa dhuluma ukimdhulumu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika fiqhul muamala, kuna alostadili hapa akasema, ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Wa in kana kafiran wa in kana fajiran, hata kama ni mtu muovu, fa inna fujurahu ala nafsi, uovu wake mbwake mwenyewe na chake chake. Uovu wake ni wake mwenyewe na alichokimiliki chake mwenyewe alichokituma. Mujibu wa Uislamu wetu namna unavyozungumza. Angalia katika kuchunga yote hayo, sibabul muslim fusuku, kumtukana muislamu ni ufasik, wa qitaluhu kufrun, kupigana naye ni ukafiri. Ina maana gani? Ili uje ule utulivu wa watu kutotukanana na watu kutouana. La yahillu limuslimin an yurawia musliman, haifai muislamu kumtisha muislamu. Wewe utaona, lakini siku hizi sana mtu hatishwi kwa silaha, japo kuwaliko, lakini mtu siku hizi huweza kutishwa mpaka we usinichezee, wanijua mimi, haya ngoja nikuone kama utalala leo usiku. Allahu akbar! Basi hata muislamu akiambiwa kwamba we utaniambia kesho kama ulifumba wewe, wanichezea mimi, wewe hujui mimi na kizizi cha majini. Situlifikiri una kizizi cha mbuzi tusipate tabu udhia, kumbe una kizizi cha jini. Lakini ukiambiwa kwamba hofu, hutalala kabisa. Mtume asema haifai kwa muislamu kumtisha muislamu. Man hamala alaina silaha falaysa minna, mwenye kutubebea sisi silaha hosi katika sisi. Ina maana gani? Wanataka ule utulivu ubaki mpaka kwa lisilokuwa na budi. Tumalize. Faqad hatha alislam, ikiwa haya ameyakataza, Uislamu umehimiza nini? Umehimiza Uislamu ala al-a'mali tuaddi ila nashri al-amn, kufanya matendo yatakayoeneza amani na usalama na utulivu wa watu, kila mmoja awe atafanya kazi yake mutmainnul bal. Katahiyya, kama kutoa na kupeana salamu, mafumu. Ukapambana tu na mwenzako, uruka barabara, assalamu alaikum. Ukaenda nyumbani ukala, ukaja stage ukapambana na huyo huyo ulionsalimia, wamwambia tena assalamu alaikum. Lakini kuna watu wana hii salamu kisha kupewa mara moja basi, wako katika Uislamu wanaoelewa hivyo. Usubuhi kisha kwambia assalamu alaikum, wa alaikum salam, basi. Ukipambana tena mara pili tanyamaza kimya. Pengine wewe umwambie, ah, jamaa Wanipita hivyo hata salamu sikukusalimia usubuhi, sikukusalimia usubuhi, tushasalimiana bwana, tena na nkali kweli kweli. Ama unaweza kumtolea mtu salamu akakuangalia kama ulopwewa hivi, kukuangalia tu. Wako watu hao katika Uislamu. Sasa ndio pale lazima angalia, kutotolewa ukatoa salamu usiitikiwe salamu pia huleta taharuki katika moyo. Allahu akbar, huu mtume alikuwa ni mtume wa kihakika. Hukosa amani vipi? Waweza ukasema kwa nini yule mimi nimemsalimia, nimepita katika baraza, nimetoa salamu, hakuniitikia salamu, nimemfanya nini kweli? Mtaharuki au sitaharuki? Pengine waweza kuchukua uamuzi, ewe hukunisalimia, kama utaionda salamu yangu tena, tayari ushantia kwenye madhambi. Sikusalimii hata ukinitizama hivi, sikusalimii. Napita usubuhi kusalimia, huniangalia, na mimi pia sikusalimii, tayari madhambi. Ambavyo itakiwavyo mkoseshe amani kesho akhira, si hakuitikii, mtolee tena asikuitikie, na kila sipokuitikia hupata madhambi. Sasa wewe kwa siku hakikisha umepambana naye kana mara 10 hivi, mtolee salamu asiitikie, mpaka akifa awe na makontena madhambi, akitupwa katika jahannam atupwe kihakika kwa sababu ya ujeuri wake. Lakini angalia, ni hofu pia amekupa, si salimii tena kwa kuwa yeye hanisalimii. Tumalizeni jameni. La yahillu liman hamala alaina silah falaysa minna. Kisha akasema yale yenye uwiano ya kuleta amani, msalimie mwenzako, mpe mkono mwenzako. Angalia Uislamu. Ile inasemaje ile hadithi? Tahabu alaysa kadhalik? Kisha yani salimianeni na pianeni mikono na pianeni zawadi, chuki zitaondoka kwenye nyoyo zenu. Ina maana chuki kwenye nyoyo ni hofu hizo, ni taharuki hizo. Tuziondoshe vipi? Tusalimiane, tupeane zawadi, tupeane mikono. Tumalize. Walqiyami bilhaqi, kusimama kwa haki. Ukisimama kwa haki huondosha joto. Mfano, siyapata dhuluma mimi kudhulumiwa nao, na tabu gani katika moyo wangu? Iko tabu? Hujanidhulumu, sina tabu. Lakini umenidhulumu, ukandhulumu, au wewe umedhulumiwa, tayari ni tabu. Moyo sasa unakuwa kero, kila ukimwangalia, salala, huyo amenidhulumu, salala, huyu alinipokonya ardhi yangu, salala, huyu alinivundia nyumba yangu. Umeona, haliondoki. Haya tunazungumza kwa nadharia ya Uislamu, nawaambia wazi. Manake siku hizi ukinena jambo lolote mara waambia uko kwenye siasa, siasa. Sasa sitaki siasa hizo, siasa za vurugu zisizokuwa na misingi yoyote isipokuwa hasara tu na mambo mengi. Tukizungumza tunazungumza matimbuko na kina cha Uislamu wetu na matimbuko ya dalili ya kina cha Uislamu wetu. Mimi siwezi kusema nitanyamaza kwa sababu mtu atasema kadhaa, atasema kadhaa. Watu husema mengi kutoka tuanze mpaka leo mpaka dunia ishe, na tutaweka gea hapo hapo kwa sababu tunataka ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalize. Hujaninyang'anya sivi na taharuki za moyo. Umeninyang'anya tayari nimekosa amani. Na pengine uzidi kunikosesha amani, kwambia vipi sasa, fanya utakalo, nenda utakavyo. Wallahi kuna watu wanyenyekevu kabisa, hata kama mfano ajua una haki ya mtu kwa kasala, mtu akawa mutawadhi, hakuna wasiwasi, ndio dunia ilivyo, kadha kadha kadha. Hata wewe ukawa una raha, pengine wasikitikia maskini, na pengine huweza kugeuza mazingira, sema afadhali mimi nisamehe kabisa, huenda hayo mambo. Lakini wewe una njeuri, nenda utakapo, manake huna wasiwasi, mimi popote nitakapokwenda na mimi sina wasiwasi. Kuna pahala takwenda wewe utakuwa na wasiwasi. Vipi? Saa 8 za usiku kukutawadhia, kukupigia rakateni, kukusukumia makombora ya kihakika, kukusukumia misail za kihakika mpaka iadhiniwe alfajiri. Ngoje na kesho nikupige tena. Kisha kila kikusukumia, kila ntana mimi husikiza taarifa, vipi vipi. Siku nikisikia tayari amedenguliwa, tapiga sita tushuka, alhamdulillah, mdhalimu ameondoka, huu asidhulumu na wengine. Mutashangaa, lakini hamna namna.
Usiwe dhalimu kisha ukawa jauri. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhani kwamba kwa Mungu ameghafilika kwa yachendwao na madhalimu. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, huwachelewesha tu mpaka ile siku ambao watakodoa macho. Uko katika sakaratul maut, thubutu. Uko katika sakaratul maut, ni sakaratul maut, umezingirwa na security ya kihakika. Ponyoka, ponyoka rafiki yangu, tusinene ni mengi. Wala adli, na uadilifu. Ukimfanyia mtu sawa, hakuna hofu ya moyo. Watarki dhulmi, na kuacha dhuluma. Bas tumalize kwenye kauli hii. Ndipo Umar alipata usingizi chini ya mti kwa sababu alikuwa hana dhulma. Sahibu Kisra alinena mengi, lakini angalia mwisho alimwambia hivi: aminta lamma aqamta al-adla bainahum fanimta nauma qariri al-aini haniha. Aminta, umekuwa na amani Umari, wewe umekuwa na amani. Aminta lamma aqamta al-adla bainahum, uliposimamisha usawa kati ya raia wako. Fanimta nauma qariri al-aini, ukalala usingizi wa raha haniha, wenye uzuri kabisa. Ndivyo Uislamu wetu unavyozungumza kuhusu amani. Akipenda Ilahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ijumaa inayofuata tutakwenda kwenye kina na matimbuko ya hili alilolizungumza Mwenyezi Mungu. Tunapata muono katika Qur'ani na hadithi za Mtume kama tulivyoona, ama ili Muislamu awe ala bayinatin min al-amr, akifanya pahala kitu nafanya hapa litaharibu amani, ajua nafanya pengine sababu fulani za utetezi wangu wa haki yangu, pengine ya mali yangu, na ni huwa alonifanyia huyu, nipambane naye ili irudi ile haki yangu. Ni dharura gani zinakupelekea kwenye utetezi wa kutetea haki yako? Tutauacha Uislamu nafasi yake utuzungumzie, kwa sababu sisi ni Waislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.